Hii leo ni tarehe 23 mwezi ni wa 6 mwaka 2018. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwa taarifa za Mbiu Wikendi. Jina langu ni Mary Kilobi. Tupate taarifa ambazo tumezipa kipaumbele.
One of the places that our organization wants to voice is for the government to empower the widows socially and economically.
Kina mama wajane kuwezeshwa na serikali kwa kupewa mafunzo kiufundi bila malipo. Wizara mbili zaahidi kutekeleza azma hiyo.
Tuungane kama viongozi wa Mount Kenya East, tuende direct kwa nini? Kwa serikali.
Hamu ya kujumuishwa kikamilifu katika serikali ya mwaka 2022 yashika kasi Tharaka. William Ruto apigiwa upatu kumrithi Rais Uhuru Kenyatta.
We want to see that the war against counterfeits, the war against smuggling, the war against corruption is carried out, and there should be no sacred cows.
Wanasiasa waangazia kwa mara nyingine siasa zinazokumba sukari ambayo inadaiwa kuwa na madini hatari kwa afya ya Wakenya.
Unaporekebishwa unasikia uchungu, tafadhali naomba uresign. Wewe kama ni mwanamke, wewe kama ni mwanaume, naomba uresign.
Na wanaoleta usumbufu katika chama cha ODM waambiwa watafute salama kwingineko na mwakilishi wa kike wa Mombasa. Karibu mtazamaji. Wajane nchini leo hii wamekongamana kwenye jumba la kitaifa la mikutano la KICC kuungana na wengine duniani katika maadhimisho ya siku ya wajane. Mada ya mwaka huu ikiwa ni kuwawezesha wajane kupitia masomo ya kiufundi. Makundi mbalimbali ya wajane hao walitumia fursa ya leo kuonyesha baadhi ya bidhaa ambazo wamekuwa wakitengeneza kwa kutumia ujuzi walionao kama njia ya kujipa ajira na riziki. Waziri wa Elimu Amina Mohamed aliyekuwa mgeni rasmi kwenye kongamano hilo ameahidi kuanzisha mpango wa kutoa mafunzo ya ufundi kwa wajane nchini bila kuwatoza hata ndururu kama njia ya kuwawezesha wajane hao.
When my husband passed on, I founded a foundation called Widows of Heroes Foundation. And this foundation brings together all the widows of disciplined forces, ranging from KDF, police, AP, CID, and all other forces. So we come together to encourage each other, to work this journey together, and also just to voice our plight as widows of disciplined forces. The fact that we have our soldiers who are in Somalia, others in the border, dying every day. So we have increasing number of widows every day. So we came together to work this journey together and also to voice our plights. One of the plights that our organization wants to voice is for the government to empower the widows socially and economically.
In Kenya today, there are 987 vocational training centers, and they are spread across our 47 counties. The current enrollment is about 90,000 students. Too low, too small. We need more of you in those vocational training centers. And as you've heard, the government is investing a lot of money in them. I'll tell you something else. The money that the government is investing, apart from equipping and providing soft and hard infrastructure in these vocational training centers, is also meant to ensure that you don't pay a penny to go into these training vocational institutions.
Na viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya hususan maeneo ya Tharaka wameonekana kujipanga katika kinyang'anyiro cha urais mwaka 2022. Wameonyesha nia yao ya kumuunga mkono naibu wa rais William Ruto, lakini wanamtaka amchague naibu wake kutoka eneo hilo. Walikuwa wakizungumza katika kaunti ya Tharaka Nithi.
Najitolea 24/7 to support His Excellency William Ruto for the presidency in 2022. Lakini na sisi ombi letu ni yeye akiketi chini akifanya ukarabati, Aangalie pahali atatoa his running mate na atoe running mate kutoka Mount Kenya East. Sisi declaration hiyo tunataka kufanya leo ni tupatie Profesa Kithure Kindiki jukumu ya kuunganisha watu wetu wote wa Tharaka Nithi County, wa Embu na wa Meru, Mount Kenya East, ili ile kiti ya running mate ya deputy president tushikane pamoja, yeye mwenyewe akalie.
Hata kama tunaitwa Ngema, kuna marafiki wetu wenga wanapenda kutuita andu aitu. Hada andu aitu. Andu aitu. Si mnasikianga hivyo wakati wa kura? Andu aitu, andu aitu, andu aitu. Lakini sasa nyama ikiiva, hawa ni Wameru. Mnasikia namna hiyo? Ama ni Waembu? So mimi nataka kusema, tunataka kusema raundi hii tuungane kama viongozi wa Mount Kenya East, tuende direct kwa nini? Kwa serikali.
Mbeleni tumekuwa tukitumika kuweza kujaza chungu la kura. I take that challenge, Bwana Moderator, and say that I will join all positive and right-thinking members of the Greater Mount Kenya East region to ensure that this region will have to play its rightful role in the development of this region.
Lazima sasa tujifunze kushikiana pamoja, ka hizo kura ambaye ni milioni 1 karibu 500 ikuwe inakaa intact kuanza kupiga kura na mpaka kwenda kufanya negotiation.
Na mbunge wa Nakuru Town West Samuel Arama alikamatwa hapo jana na maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kwa madai ya kushiriki ufisadi katika ardhi ambayo inadaiwa kuwa mali ya Ahmed Yusuf Mustafa. Bwana Arama na watu wengine wawili akiwemo wakili walikamatwa na maafisa hao wa EACC. Hii leo mbunge wa Nakuru Town East David Gikaria na viongozi wengine wa sehemu hiyo walimtembelea mheshimiwa huyo ambaye alilala korokoroni. Kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Railways Nakuru.
Arama didn't, in my view, in our view, including himself, he thinks that there is more to this case than the land, the case itself.
Kama kulikuwa na kesi ya shamba, haingekuja Arama ashikwe wakati ametoa press conference. He should have been charged earlier. All the procedures have been done, and now we are waiting for him to be released on bond.
Na kiongozi wa chama cha Ford Kenya ambaye pia ni seneta wa Bungoma Moses Wetangula ameitaka serikali kuendeleza vita dhidi ya ufisadi bila ubaguzi. Akizungumza mjini Kitale, Wetangula amesema kwamba anashangazwa kuona ripoti ya shirika la kutathmini ubora wa bidhaa nchini likionyesha kwamba sukari ambayo ilipatikana nchini ilikuwa na kemikali hatari kwa afya ya wanaoitumia. Ameongeza kwamba wahusika katika sakata zilizopo nchini wanatakiwa kufunguliwa mashtaka ili wahukumiwe kwa mujibu wa sheria za Kenya.
We also want to urge the government of President Uhuru Kenyatta that the war against corruption should go to every level. We don't want this veneer of seeing we are told 9 billion has been stolen, people are taken to court for stealing 400 million. Where is the rest of the money? We are told people have done this, what goes to court seems to be different. We want to see that the war against counterfeits, the war against smuggling, the war against corruption is carried out and there should be no sacred cows. We feel very saddened as citizens to see ministers of government, one saying sugar is laced with chemicals, another one says sugar has no chemicals. Bureau of Standards comes up and says, yes, the sugar has harmful impurities. Who are the people of Kenya going to turn to for protection? These are the big questions.
Na njia pekee ya kumaliza ufisadi nchini ni kutunga sheria kali kwa wale ambao wanashiriki katika vitendo vya rushwa. Hao ni kwa mujibu wa mbunge wa Naivasha Jane Kihara na naibu gavana wa Nakuru Dr. Eric Korir, ambao walisema kwamba viwango vya ufisadi nchini vinatisha. Viongozi hao wamesema kwamba kashfa zinaibuka kila wiki nchini na sharti pawepo njia maalum ya kukabili uozo huo. Walikuwa wakizungumza katika chuo cha mafunzo cha shirika la KWS huko Naivasha.
Certificate in aquaculture, we have one.
They are taking so much money in billions. Why do men want all this money? And this time also women are coming up. They are graduating also. Where is this money being taken? What is it for? Why are we finishing our country for our children?
Corruption is a cancer that steals from the poor, eats away the governance and moral fiber, and destroys trust. To oppose corruption in governance is the highest obligation of patriotism.
We would want to request our members of parliament to actually make legislations that make corruption more punitive than it is at the moment. Because what we have with corruption, the laws are not so strong as such, and we want it to be more stronger and given more teeth so that many a people will actually think twice before they actually engage in it.
Na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amepongeza hatua ya Rais Uhuru Kenyatta na vyombo vya usalama kuwakamata washukiwa ambao wanadhaniwa kuwa wanahusika katika sakata ya sukari humu nchini. Kalonzo anasema kwamba juhudi za serikali za kukabiliana na uagizaji wa sukari nchini kinyume cha sheria. Sukari hiyo inadaiwa kuwa na madini ya zaibaki ama mercury katika lugha ya Kiingereza.
Called Dr. Matiang'i yesterday, and I haven't called him. Maybe it's one of the things about a handshake, to encourage you, because I think if you do not know how governments work, the Minister for the Interior cannot just open his mouth. He will have spoken to the Director of Intelligence. They will have checked. That is why you are seeing them moving very fast to confiscate whatever remains of this contaminated sugar. Now, sugar is not supposed to kill people. And therefore, I see that they have made arrests at Kenya Bureau of Standards. Let this not be the end of the story. Kenyans are feeling the weight of corruption because what is not even being said is you have killed our own sugar industry. The economy of Western Kenya depends on sugar. Now, if we do not grow, I remember when we were negotiating the East African Customs Union, we had to come up with what we are calling the sensitive list. And we had to, even within the COMESA rules, we had to say countries like Egypt, who are members of COMESA, must not be allowed to export sugar to Kenya, including the largest sugar factory in Sudan called Kanana Sugar, I think Kanana Sugar. That we had to get safeguard measures to safeguard our sugar industry.
Na mtazamaji, tukiwa bado katika masuala ya sukari, mbunge wa Uriri Mark Nyamita ameitaka serikali kufunga viwanda vya sukari ambavyo vinaagiza sukari haramu hususan katika kaunti ya Homa Bay. Nyamita amesema serikali inatakiwa kuchukua tahadhari kubwa baada ya kugunduliwa kwamba kuna sukari nchini yenye chembechembe za sumu, kwa mujibu wa waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i.
Last year in September, the government gave an open window for importers to bring sugar with no cap on quantities. In February this year, we had got about 1.2 million tons of sugar into the country, in excess of the deficit. Later on, we are now talking about almost about another 1.8 million tons. Forget about the 184,000 Duale is talking about in parliament. Previously, they were killing the industry, so they were killing the farmers economically. But now we are seeing they want to kill us physically.
Na seneta wa Nandi Amson Cherargei amesema kwamba wito wa Rais Uhuru Kenyatta wa kutaka wafanyikazi wa umma wafanyiwe tathmini ya mali hautakiwi kuingizwa siasa. Amesema baadhi ya watu wanataka kutumia matamshi hayo kuwapiga kisiasa wapinzani wao.
Kama vile sisi tulikuwa tumepinga mambo ya handshake, tulijua hii handshake haitakuja mambo ya amani, umoja na maendeleo. Wakati ufisadi walianza, tukasema hii ufisadi haitafaulu ikiwa kutakuwa na maneno ya ufisadi. Na sisi tukasema mambo ya corruption itafaulu tu if there will be no political witch hunt. Sisi tumeangalia hii mambo ya kupigana ufisadi, tuliongea na EACC na DPP. Kati ya faili 57 ni moja tu ambaye imechukuliwa kwa mashtaka. Nataka niseme hivi, ikiwa tutafanya mambo ya ufisadi hii Kenya, lazima tufanye in good faith. We must do it with legal means that is there. Tusifanye tu mambo ya ufisadi kwa sababu tuko na mtu fulani tunataka tuangamize kisiasa. Na sisi tumejua wale informal government ama wale kitchen cabinet ambao wako ndani, tumejua azma yao na lengo yao ni kuangamiza watu wengine kisiasa.
Na ujumbe kama huo umetolewa na mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing ambaye amesema kwamba lazima kuwe na tahadhari kubwa katika kutekeleza agizo hilo la Rais Uhuru Kenyatta.
The only thing we are saying is that that process, as it has been argued, which I agree, lifestyle audit requires a legal framework so that there is no misunderstanding, so that there is no witch hunting, so that there is no abuse, because it can also be abused by certain people or certain quarters. We like the process. We want to put now the legal mechanism so that we can go together. And nobody can, we in Jubilee, once our party leader, our president has given direction, that is the direction. Other things will be shenanigans, and anybody who's refusing it will be left behind very soon. The only challenge in that, which we are picking as a country, we don't want to be malicious to anybody. We don't want, and the only way of making it objective to everybody is to have a legal framework. So I'm very certain there will be a legal framework if that's the direction we want to take as a country. And everybody in the legal framework that is coming, then there will be public participation. And then people will now propose, how long should the lifestyle audit, how long back will you go? And then we'll agree. Are we going to do 1 year? Are we going to do 2 years of your life? Are we going to do since you are born? Are we going to do from independence? We will have to agree, because those are serious issues that we need to look at. Yes, somebody might have a life today, but somebody might also become alive the other day. So are we going to say then we are, otherwise it will be abused. It will be abused and it will fail to achieve its mandate. So that's why we want to put the framework. So nobody should be scared, because they have to put a framework and then we'll agree. So we will want to welcome people when the legal framework as a proposal comes, we'll agree. We might go to independence, we might do 1 year, we might do 10 years, and whatever. But all of us shall agree as a nation. Are coming around succession and 2022 politics. But from where I sit and as a community of this Rift Valley, we want to say one thing, and we want to emphasize that we have only one candidate. And we are very conscious about that. We have one candidate, and that candidate for presidency in 2022 is our elder brother, William Samoei Arap Ruto. We're very clear. And nobody will gag, nobody will tell us, nobody will threaten us about what we know and where we are going. And I'm speaking this from West Pokot County because somebody has been masquerading around, walking around and going around, saying, oh, about somebody else, about something else, and that they are not supporting the deputy president. That person, and I want to say, Honorable Kamket, Kasait Kamket, is speaking on his own behalf and on behalf of his own stomach. He's not speaking for our community.
Mwakilishi wanawake kutoka kaunti ya Mombasa Aisha Mohamed amewataka wanaotaka kukiasi chama cha ODM kufanya hivyo badala ya kutoa vitisho. Aisha alisisitiza kwamba ni wajibu wa kila mwanachama wa ODM kuheshimu sheria za chama hicho na kuwa kwa pamoja iwapo chama cha ODM kitaendelea kuwa imara.
Nataka kuwaambia wenzangu waende polepole. Nataka kuwaambia viongozi ambao wamechukua mamlaka ya chama cha ODM waende polepole, wasisahau ya kwamba sisi ni wamoja, lakini tuna nyumba yetu. Wakati ukifika, firimbi ikilia, kila mmoja atachukua nafasi yake. Na ikiwa unaporekebishwa unasikia uchungu, tafadhali naomba uresign. Wewe kama ni mwanamke, wewe kama ni mwanaume, naomba uresign, uandike resignation letter kwa chama cha ODM, useme ya kwamba mimi si mwanachama, alafu tukutane uwanjani.
Basi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.